So as we know, katika siku ya wananchi, mambo mengi of course yalitokea, ikiwemo Ally Kamwe kutokuonekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa kule katika uwanja wa Uhuru. Sasa Wasafi walimtafuta Ally Kamwe na kuzungumza naye, na haya hapa ni majibu ya Ally Kamwe baada ya kufanya interview. Big shout out kwa Wasafi. Lakini pia alifunguka vitu vingi kuhusiana na ukaribu wake pamoja na Aziz Ki, lakini pia in spite of all that alizungumza pia kuhusiana na yeye kudhamiria kabisa kwenda kumchukua mke wa Mwijaku. So hivi hapa ni viclip vya interview ya msemaji wa klabu ya Yanga, tunaweza tukasema afisa habari, okay, wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Ally Kamwe. So huyu hapa Ally Kamwe akizungumzia A to Z kuanzia siku kabisa ile ya siku ya wananchi. Yes.
I don't recall ni tarehe ngapi exactly, lakini uliandika ukiwa unajihudhuru, yani ilikuwa ni barua ya kujiuzuru nafasi yako kama afisa habari wa Yanga. And actually mimi ni mmoja tu ambao walishtushwa na hiyo habari, lakini pia katika comments ambazo nilizosoma hakuna mtu ambaye alifurahia. Majority, kila mtu alikuwa analaumu why, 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 and hii inaonyesha ni kwamba kuna impact kubwa ambayo umeleta kwenye upande, sio Yanga tu, lakini kwa ujumla kwenye soka letu, kama kijana na mabadiliko ulioleta.
Kwenye soka letu. Yeah.
So kwanza tuanzie na where did that come about, wewe kuandika ule ujumbe, alafu tutaendelea.
Pamoja na kumsifia.
Cheka kote tupe majibu.
Mtumbuizaji bora ni yule anayejua Patrice Lumumba,
Najua Patrice Lumumba, one of the
Yes.
kwamba muda sahihi wa
best speech,
Muda sahihi
kushuka, wa kuacha
muda sahihi wa
wa kuacha jukwaa.
jukwaa.
kuacha jukwaa, kwa
Yeah.
When to leave the stage.
sababu ukikaa muda mrefu utaharibu.
Utaharibu.
Yeah.
Ndio ile speech imeendelea vile mpaka mwisho.
Ndio uliandika ile.
Kwa ruksa yako, mimi naamini kwa sababu hili jambo limeshapita, hii tungeliacha.
Mm.
Kwa ruksa yako, kwa sababu yameshatokea kutokea na
Tusilizungumzie.
Mm.
yameshapita.
Mm.
Liko sensitive kidogo.
Na yes, na wanayanga wame
Aya.
Issue ya utani wa mpira ilienda mbali zaidi pale ambapo Mwijaku alienda kwenye social media akasema endapo Yanga itashinda dhidi ya Simba, yeye atatoa mke wake.
Kwako.
Nao hapo umesema wewe you've been single kwa zaidi ya mwaka and stuff. Na kiukweli ulionekana wewe kufurahishwa na hiyo kauli, na baada ya ushindi ukavalia kabisa vizuri kabisa na kanzu na nini, na wazee pale wakawa wanakusihi bana
Hadi kuprinti majina
Bango eh?
tusifike huko. Ina maana wale wazee wasingetokea pale, ulikuwa tayari hiyo nia unayo, kwa sababu hadi usafiri ulikuwa umeshaandaa, gari ulikuwa limeshaandikwa jina na kila kitu. Ulichukulia ni utani au ulichukulia serious?
Mimi nilikuwa naendeleza utani ambao aliuanzisha mwenyewe Mwijaku.
Mwija.
Alianzisha utani wa kumtoa mkewe na mimi nilikuwa naendeleza utani wa kwenda kumchukua mkewe.
Yeah.
Basi.
Na ilikuwa ni utani unauendeleza.
Na uendeleza ambao aliuanzisha yeye. Kwa hiyo kama sio wazee, ningefika.
Na mbwa usingeogopa yule.
Tutaka tuchukue na ule mbwa.
Okay.
Sababu baada ya Mwijaku usiku kuposti ule mbwa wake, mimi nikapita pa chini nikamwambia shekhe, umeniongezea mahaba.
Mke na mbwa.
Sasa hivi nampenda mkeo na huyo mbwa.
Okay.
Kwa hiyo nikija nitachukua mke, nitachukua na huyo mbwa.
Unachukua na mbwa
Kwa sababu nimegundua mbwa ndo anamlinda zaidi mkeo kuliko
Yeah.
mke.
wewe. Kwa hiyo ili asipate shida huku nitakuchukua na huyo mbwa. Kwa hiyo wananchi walinisapoti na tukataka tuuendeleze ule utani.
Yeah.
Sijui ungeenda mpaka wapi. Kwa sababu kuna watu pia walisha nilipia kabisa. Hii ni serious.
Ukumbi. Na relationship status yako iko vipi Ali kwa sasa hivi?
Nataka
Sasa hivi niko single. Sasa hivi
Uko
sasa hivi
niko single kabisa.
single? Mm.
Na nilichagua kuachana kabisa na mambo ya mahusiano, nikaanzisha mahusiano na maisha yangu.
Mm. Mm.
Nataka nifanikiwe sana.
Mm.
Alafu baadaye, unajua MVP hapa tuzungumze kikao cha wanaume. Wanawake hawa lazima wawe na sababu nyingi za kupenda ili muishi pamoja.
Okay.
Very true.
Haiwezi kuwa tu ni handsome, haiwezi kuwa
Very true.
Mm.
tu ni nini.
Yeah.
Lazima kuna sababu nyingi.
Very true.
Sasa hivi na sababu moja tu mpaka sasa hivi.
Mm. Ya nini?
Na sura. Sura ya kitoto.
Kasheshe.
Unaelewa?
Sura ya kitoto ya.
Nataka niongeze sababu. Niwe na vitu vingi, unaelewa, ambavyo vitamshawishi mtu hata nikija kuchoka sura yangu
Yeah, na sura ya kitoto.
Mm.
akumbuke kuna vitu vingine anaweza akavivumilia.
Kwa now unafanya like kujitengeneza wewe mwenyewe, kutengeneza hizo sababu.
Vikakusapoti.
Kujitengeneza sana, yes.
Hiyo unasema umeachana na masuala ya mahusiano na kuinvest more in yourself baada ya kwamba Mambo hayakwenda sawa we na familia yako na maisha yako, and then ikafika point ndio maana labda ikaja notion kama hiyo kwamba now you want to focus on your life.
Yeah.
Labda kuna lesson umepata hapo.
Kuna tukio ulipigwa.
Kwenye ndoa yako iliyopita.
Kwa hiyo, unajua wanawake hawa ni kama shule hivi. Ni kama shule, tegemea wanasoma darasa lipi, lakini ni kama shule. Anaweza kufundisha kwa namna nzuri na kufundisha pia kwa namna mbaya. Mimi kwa namna yangu nilifundishwa kwanza kujitafuta.
Na sifa zako, vitu vyako ni vipi?
Tuanze kwanza kwenye type yako. What's your type here?
Vitu vyangu. Unajua mambo ya wanawake yako very sensitive. Mimi nikwambie kitu yako very sensitive.
Wewe tutajie tu labda sifa zako tano.
Sasa nikasema sifa hii, kesho ukasikia kama bana yule ametubagua.
Okay.
Yeah.
Okay, mimi nataka nirudi hapo kwenye ushikaji. Unasema Hamisa ni mshikaji wako. Kuna moja kati ya picha ilikuwa inaenda sana.
Kwanza mwanamke awe mweupe sha.
Alright, kwenye sifa tunaanza
La kwanza.
Anaanza.
kuja. Okay.
Ehe.
Kwanza hiyo ndo sifa ya kwanza.
Anatakiwa awe mweupe.
Mweupe.
Yeah.
Lakini pia atazamike. Mimi siendi kuoa tabia, naoa mwanamke mzuri.
Okay. Okay.
Kwa hiyo atazamike, yani niwe na uwezo wa kumuona mwanangu kwa kumtazama sura yake.
Okay.
Okay.
Mhm.
Cha pili, cha tatu.
You una paint a picture.
Mm.
Sasa shekhe, cha tatu awe anashikika.
Cha tatu.
Mhm.
Mwanaelewa, mwanamke awe anashikika, eh?
Kushikika as in what? As in what?
Sasa asiwe
Awe anashikika,
Yani
mnene yani.
yani sio tu mwanamke uki nini ni ashikika.
Hali jamani.
Yani anashikika.
Ah, ila huyu jamani.
Maana yake
Yani sio tu
Kaja kutuvuruga.
asiwe mnene, asiwe mwembamba.
awe anashikika.
Gotcha.
Sio tu yani
Saizi fulani hivi.
Gotcha.
awe anashikika.
Mm.
Ushakuba mkaa wewe?
Mkaa.
Kiroba cha mkaa. Ushawahi? Sasa ashikike vile.
Kama kiroba cha mkaa. Sifa zako. Hamisa tumemzoea ni Simba, lakini tukaanza kuona Yanga. Zikiwa mechi za Yanga, Hamisa yupo na nini. Ule ukaribu ulikuwa ni kitu gani mpaka baadaye?
Siku ya wananchi mkambatiza pia.
Mkambatiza Yanga.
Tukampa na jezi ya
Yeah man, ule ukaribu ulikuwa wa kitu gani? Kwa sababu stories zilikuwa nyingi sana. Mimi sitaki kuongea maneno ambayo alikuwa anaongelewa na watu wengi.
watu ya.
Yes, nataka wewe utuambie kitu gani ambacho kilikuwepo kati yenu and then baadaye tukaona sasa ukaribu umehamia kwa Aziz Ki.
Hamisa mimi ni mshikaji wangu.
Okay.
Ni dada yangu, ni rafiki yangu. Si ndio Ali?
Mi sijui.
Haujui hili?
Unaichotea kule.
Naona naambia
Ni dada yangu, ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu. Na miongoni mwa watu ambao labda niweza nikafanya interview hivi, Hamisa anaweza akaniambia leo kama una stress hivi hauko sawa.
Okay. Yeye anakujua yani.
Kwa sababu ni mshikaji, anajua yuko hivi, ukapata changamoto hii anaweza kupigia kushauri. Kwa hiyo ni mshikaji wa kiwango hicho.
Okay.
Kipindi kile tu ni kwamba tulitaka tu ushikaji wetu uonekane, lakini ni washikaji ambao tunazungumza
Okay.
kitambo.
kitambo, tunaelewa. Kwa hiyo sio kitu kinini. Sasa hapo katikati
Ambao huo ushikaji wenyewe sasa hivi umefanya mmetaka tena watu wasiujue.
sasa tumerudisha sasa kule ambako ulikuwa unaishi. Tulivyokuja hivi public kaona kama kidogo
Mushkil.
unajua Hamisa aina yake ya mahusiano na mimi aina yangu ya mahusiano ni mbingu na ardhi.
Okay.
Mimi aina ya watu ninaodate nao nikimposti Hamisa.
Ilishindikana vipi Yanga kwa imani yake yeye na mtazamo wake, na sijui hizo taarifa alizitoa wapi, kuweza kumpatia dau la zaidi ya milioni 300 msanii Diamond Platnumz aweze kufanya show kubwa? Kwa mujibu wake aliamini ni show kubwa ambayo ingefanyika pale ile siku ya wananchi.
Kwa Mkapa.
Lakini pia kabla ya hapo tulikuwa tunaona kuna maandalizi, mkatumia wimbo wa Diamond Koma Sava, moja kati ya wimbo mkubwa kabisa katika kuzindua jezi.
Yeah. Yeah.
Tukaona ile like activity ilienda vizuri kabisa, like yani
Oh yeah.
Yeah.
mlichukua mtandao, so hata expectations za watu pia zilikuwa kama Diamond katumika kwenye kutambulisha jezi, pengine tutamuona kwenye siku ya wananchi.
Probably. Yeah.
Yes. Sasa hili nilielezee vizuri.
Sawa.
Baba Levo sio ana shida gani? Wallahi. Amezungumza upande mmoja wa Diamond Platnumz kushindwa kuperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi na reason yake akamention pesa.
Yeah. Yeah.
Lakini hajawahi kuja front akaeleza umma Yanga tulimpa shingapi Diamond Platnumz kwa pia kwenye uzinduzi wa jezi zetu. Yaani hajawahi kusema Yanga tulispend kiasi gani.
Hiyo haijawahi kuwa disclosed, yeah.
Na sisi kama Yanga season hii tuseme ukweli, yani kama kuna biashara nzuri imefanyika ya jezi ni season hii ambayo Diamond Platnumz amehusika kwenye utambulisho wa jezi.
Oh really?
Mm-hmm.
Sisi sasa hivi tunavyozungumza hapa, mzigo wa jumla wa jezi zote ambazo zimeingia msimu zimeshamalizika.
So strategy may work out.
Kabisa 100%. Yani tulikuwa na mtu sahihi kwa wakati sahihi.
Yeah.
Okay. Kati ya Pacome na Chama una wareti ngapi?
Hapa Pacome unajua ni profesa wa mpira.
Chama.
Chama ni genius.
Ala.
Sasa hiyo ni shule ya mbali hiyo.
Baba Levo.
Sawa. Swali moja la kizushi before you go. Hivi ukikutana na
Kaa hapa.
Kwa nini akae hapa?
hivi
Ah, simama hapa.
Asimame hapo.
Eh?
swali moja la kizushi, nampa nafasi Baba Levo. Hivi ukikutana na mzee Magoma sasa hivi, kama ingekuwa ni kupiga naye story au ushauri wowote, utamwambia nini?
Ah, pambane na kesi za Kisutu kwanza.
Kati